Mungu akubariki sana. Ni siku njema kabisa, siku ya baraka ambayo tutamuona Mungu na Mungu atatenda. Haleluya. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili yako, maana najua kuna mengi yanakwenda kutokea juu yako ambayo Mungu ameandaa na hakika utayaona. Haleluya. Haleluya. Andika kwenye daftari yako. Andika kwenye daftari yako. Kwa nini maombi yako hayazai? Ama kwa nini maombi yangu hayazai? Kwa nini maombi yangu hayazai? Amen. Haleluya. Niko na watu hapa. Napenda tuongee pamoja. Kuna kila sababu ya kuomba na kupata majibu. Na tunatakiwa kuomba na tupate majibu. Sio kuomba na kuwe hakuna chochote. Amen. Narudia tena, kuna kila sababu na ni lazima uombe na upate majibu. Sio uombe alafu kukae kimya. Sababu mtu aombaye na asikii kwa Mungu hawezi kuendelea, lazima anguke ama lazima arudi nyuma, kwa sababu sifa na uzuri wa maombi Mungu azungumze. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu asipozungumza kwenye maombi yako, maana unachokifanya hakina chochote machoni pa Mungu. Ama kuna shida mahala ambayo ndio inakutatiza ili usiweze kueleweka machoni pa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sifa moja ya mwana maombi, lazima awe na Mungu karibu, kwa sababu Roho Mtakatifu msaidizi ambaye tulipewa, kazi yake moja ni kubwa ambayo anakuongoza na kukuelekeza nini cha kuomba ili Mungu afanye. Haleluya. Kwa kama unaomba kwa sababu unaomba kwa shida zako, huwezi ukapata kile ambacho Mungu anakitaka kwako. Unahitaji kuhakikisha kwamba unamfanya Roho Mtakatifu anazungumza kwanza kabla yako, anakuelekeza kwanza kabla ya wewe kufanya, ndipo utakapofanya na Mungu atafanya kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza. Kinachotokea ni hivi, ili uombe na upate mafanikio lazima ufe kwanza. Utanielewa? Haleluya. Ili uombe upate mafanikio lazima ufe kwanza. Yaani kuna eneo la maisha yako life, alafu abaki mtu wa kupewa na Mungu. Haleluya. Hakuna namna Mungu hawezi kukujibu mpaka hakikishe kwamba ndani yako kuko sawa, ndipo akupe. Maana yake ndio kufa na kufufuliwa. Unatoka kwenye eneo ambalo Mungu alihitaji, unaingia kwenye eneo ambalo Mungu analitaka ili aweze kukupa wewe. Haleluya. Haleluya. Lazima uhakikishe kwamba ndani yako kumekufa, kila kitu kimekufa. Kila kitu ambacho kinamkataa Mungu kimekufa. Then ndipo Mungu sasa aanze kufanya kazi na kila ambacho kiko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Hakuna namna. Kama unamtaka Mungu, mwambie Mungu abadilishe kila kitu ulicho nacho. Mungu abadilishe ndani yako, aanze kujiona yeye yuko ndani yako, ndipo Mungu aanze kutenda kazi. Kama shetani alikuwa na uwezo wa kuchunguza ndani ya moyo wa mtu, ndani ya moyo wa Ayubu, ana uwezo wa kuchunguza ndani yako. Na akaweka vizingiti ili Mungu asifanye kazi na wewe. Na akawa na ushawishi mkubwa machoni kwa kwamba mtu huyu hastahili kupewa, kwa sababu ana kila cha kwangu, kwa hawezi kupewa na wewe. Haleluya. Kwa lazima ushughulike ndani yako. Kama kuna chemichemi za uovu zinafurukuta ndani yako, zife ziondoke. Alafu baada ya pale ndipo Mungu ataanza kufanya. Ataanza kuona unastahili na atazungumza. Haleluya. Fungua Kolosai 3 mstari wa 3 na 4. Wakolosai 3. Haleluya. Wakolosai tumeona? Tumefika wote. Haleluya. Anasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya Na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Haleluya. Haleluya. Anasema ua, kufisha maana yake ni kuua. Fisha kila kitu ambacho kiko ndani yako kinachofanya hata kuomba kwako ni tamaa. Haleluya. Kwamba mahali ambapo utaanza kuomba sasa uone unastahili kuomba machoni pa Mungu, lakini tabia za ndani yako zimekufa, hazipo na wewe tena. Haleluya. Akusikiliza nikwambie, tabia ulio nayo kwenye maisha yako unaozunguka nayo, mimi ndivyo nilivyo hivi, haikupi nafasi machoni pa Mungu kwamba Mungu akubariki. Haleluya. Tabia ulio nayo, sifa ambayo uko nayo, ambayo machoni pa watu ni mbaya. Sikiliza, unatakiwa usimpendeze Mungu kwanza. Haleluya. Usimpendeze Mungu. Mungu unamuona. Mungu unamuona kwa macho, unamsikia kwa masikio haya. Inakuhitaji kuwa na safari ndefu sana kwenda mahali alipo ili upate. Na hii safari inatengenezwa na vile utakavyokuwa katikati ya watu ulionao na wewe pia. Usipoheshimu maisha yako, usipokuwa na nafasi ya kuheshimu ulivyo wewe, manake hata Mungu hatakuheshimu, atakuacha. Anasema fisha vyote ambavyo viko ndani yako, ua kila ambacho kiko ndani yako, ua, ua tamaa, ua kiburi, ua hasira, ua majivuno, ua umbea, ua usherati, ua uzinzi, ua kila kitu kife. Mungu, nimeua, nimeua, sasa nataka niwe na wewe, kwa sababu usipo ukatembea na Mungu kama ndani yako bado kunaongea habari mbaya. Amen. Maombi yako yako sawa kwa sababu kuna mambo mabaya yako yanakuzunguka. Mwili wako uko na ubaya unazunguka, maanake hakuna kitakachoongezeka wala kuzaliwa kupitia maombi yako. Amen. Haleluya. Nimewahi kumshuhudia mtu, ni mwanaombi mzuri sana, ni anaomba vizuri sana, ni anaomba vizuri sana mpaka nikasema ningeomba kama huyo sijui nini wapi ningefika. Nilikuwa namtamani sana huyo mtu, alikuwa anaomba vizuri sana na ana nguvu za Mungu sio za kawaida, lakini maisha yake hayafurahishi. Amen. Watu wengi wamedanganywa na upako. Unaweza ukatoa pepo na majini yakakukimbia, lakini una maisha ya ajabu, una maskini wa ajabu, hauendi popote ukakubalika kwa sababu ya maisha ambayo uko nayo. Usidanganywe ukishaanza kuomba ukaona yamkini watu wanapona. Unaweza ukaponya watu wengi sana, unaweza ukahubiri watu wakafuata Yesu wengi sana, lakini ukabaki nyuma kwa sababu hujafisha sehemu ya maisha yako ili Mungu atende kazi na wewe. Haleluya. Mungu hana cha kupoteza. Azunga tumesema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu mapepo yatatia yataondoka, lakini Mungu hatakupa kama kukulipa kile ambacho umekitenda wakati huo, kwa sababu sehemu ya kupewa haipo, imeharibika, imekufa. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Anasema fisheni, fisha kila kitu ambacho kimekuwa ndani yako, maana ndio ibada ya sanamu ambayo uko nayo. Watu mko hapa, najua kabla ya leo hapa yamkini una dhehebu ulikuwa ama bado upo ama unaendaka. Na kwa upande mwingine walokole wengi mnaongoza kusema wenzetu wanaabudu sanamu. Amen. Na mmeshikilia hilo kwamba ni ibada ya sanamu, lakini Biblia inasema kwamba fisha. Amen. Sikia, inasema fisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Uasherati ni sanamu, ibada ya sanamu. Amen. Hata kama wanakwenda kuinama, wanainama, wanasujudu pale, nyinyi mnawasema kwamba wanaabudu sanamu. Sikiliza wewe ambao ndio sanamu mwenyewe sasa. Anasema hivi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya. Ukiwa na mawazo mabaya uko ndani ya ibada ya sanamu. Haleluya. Uko ndani ya ibada ambayo inamtoa Mungu, inamleta huyu giza, ndio unayemwabudu. Haleluya. Hajasema vile si sanamu, hajasema hapa kuhusu sanamu.
Amesema tabia za ndani yako kwamba ni ibada ya sanamu ambayo ndio mpaka leo inakutesa. Haleluya. Haleluya. Mawazo mabaya ambayo unakuwa nayo yanaenda kwenye eneo ambapo tunasema imani inapochimbuka, yanaenda pale ambapo Mungu anakaa, anaketi, yanamuondoa. Na Roho Mtakatifu soma la kutoka, mimi nikae. Unaanza kuwaza vibaya, unaanza kuwa unakata tamaa. Ukikata tamaa unamwabudu shetani pasipo kujua. Na ukiingia kwenye maombi ukianza kuomba, maombi hayajibiwi kwa sababu kuna ibada inaendelea ndani yako, inatakiwa ife. Haleluya. Ife kabisa kuanzia leo. Sema kuanzia sasa. Ulimwengu wa roho, kila ibada ya sanamu nayoifanya mimi pasipo kujua, ninaifuta, ninaiondoa, naisambaratisha, naiteketeza, naiangamiza, itoke ndani yangu, iame kabisa.
Naiteketeza, naiangamiza,
Ibada ya giza, ibada ya matendo ya kuzimu ambayo niko nayo kwenye viungo vya mwili wangu, naiondoa leo, naisambaratisha, naiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
ibada ya giza, ibada ya kuzimu ambayo niko nayo kwenye viungo vya mwili wangu, naiondoa leo, naisambaratisha, naiteketeza kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Unajua, nikupe siri moja. Kabla Mungu hajakujibu, lazima aje achunguze kwanza kama kuna eneo la kupata ili aweke. Haleluya. Narudia tena, kabla Mungu hajajibu maombi yako, lazima aje kwanza aangalie kwako wewe na vinavyokuzunguka. Majibu yake ni yeye mwenyewe, aweze kuingia mahali ambapo kuna uovu. Kwa lazima achunguze kwamba kama ili majibu yake yaje panastahili ili yake yakae. Kama hayatustahili kuja pale, manake ni kwamba haujafaa, bado kuna uovu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, kama kuhani mkuu aliyekuwa anamtangaza Mungu asubuhi na mchana na jioni, alikuwa na uwezo wa kuomba nyakati zote, lakini sikiliza, wakati Mungu anataka kuja kwake, akagundua kwamba Yoshua hapa kuna shida, amevaa mavazi ya uovu. Amen. Haleluya. Hata majibu yalipokuja yanagonga mwamba, kwa sababu huyu mtu amevaa vazi ya uovu. Sasa maanake ana tabia za kimwili, ana tabia zinamuendesha, ana tabia ambazo zimemkumbatia, ana maisha ambayo si hayampendezi Mungu. Kwa hiyo automatic kitakachokuja pale ni kinarudi kule kwa Mungu kitotoka. Amen. Akasema sikilizeni, kuna shetani yuko mkono wake kulia, naye anapambana ili asipate majibu ambayo anatakiwa kupata. Why? Ndani yake kuna uovu, kuna vazi amelivaa. Akasema mvueni hili vazi limtoke sasa hivi, ndipo utaanza kuja. Na akamvalisha vazi jipya na kilemba. Haleluya. Haviwezekani mpaka ufe, mpaka siri yako ife, mpaka mawazo yafe, mpaka roho mbaya ife, mpaka roho ya kwa nini ife, mpaka ile roho ambayo haufanyi usipende watu ife, kila kitu kife. Uwe mtu sasa ambaye una kila sababu na unastahili kupewa na Mungu, utapewa. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilikuwa naomba, niliingia mfungo wa siku 7 masaa 12. Wakati niko naomba, niliomba kweli kweli, nikawa naomba kweli kweli. Sikuwa na muda wa kupoteza ndani ya siku zangu 7 zile. Niliomba kweli kweli. Lakini nilichokuwa nataka nikiombee, kila nikiwaza rohoni, nikiingia rohoni, na hata katika ndoto nashangaa sipati kila ambacho nakiomba. Naona vitu vingine ambavyo sio hivyo. Amen. Haleluya. Siku hiyo nikawaza kitu gani ambacho kinanitenga na Mungu. Wakati haya maombi yameruhusiwa, mbona sioni uwepo wa maombi haya? Nifanye nini? Nikawaza sasa. Nikawa nawaza, hapana, nikasema niingie toba sasa. Hii ni siku ya tatu, sina chochote. Nikaingia toba, nikaomba toba, nikaomba toba, nikaomba toba. Lakini kila nikifungua ulimwengu wa roho kutazama, naona ni yale yale. Nikawaza, na hata toba imeshindikana, nini nifanye tena? Haleluya. Haleluya. Sasa nikarudi. Usiku wake, hiyo siku ni ya 5.
Niko naomba, sauti ikanijia, ikasema, mwanangu sikiliza, sio kwamba una dhambi ndio maana nashindwa kujibu, hapana. Sio kwamba una ustahili kujibu, unastahili, lakini njoo nikuoneshe. Haleluya. Njoo nini? Njoo nikuoneshe. Nilipo ama ile eneo nikae nikoroni, nikamwona mchungaji wangu. Mwalimu namchekesha leo usikie hii. Nikaona mchungaji wangu yuko mbele wakati anafundisha, nikasema shachoka na mafundisho ya baba kwa kweli, kila siku yale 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 yale, shachoka mimi. Amen. Haleluya. Niko naona kwenye maono, Mungu akaniambia hiki ndo kinasababisha usipate. Unayachoka, wewe umemtuma, umemuita, unayachoka ya mafundisho, umemuita, una nguvu za kumpa mafuta ili awe pale. Haleluya. Nikashtuka, nikasema Mungu wangu, kila ambacho ni cha kawaida Mungu akaniambia kusikiliza, hiyo ni roho mbaya uko nayo ila hujui. Hey, nikaanza kuingia toba. Mungu tangia nilipoanza kuyachoka anifutie pale ili nianze kuhesabika mpya. Amen. Nikaanza kuwaza niende kwa baba, niambie baba, nilikuwa nachukia mafundisho yako, yalikuwa yashanichosha, labda atanisamehe. Lakini kana hapana, si Mungu aliniambia niombe tu hapa nibadilishe mtazamo. Haleluya. Siku iliyofuata sasa, Jumapili yake, nikaenda kanisani. Mzee akafundisha somo ambalo nalijua ashaye kulifundisha, mstari ni ile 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 ile, ibada ile ile, vitu ni vile vile. Alo, nilihangaika kutuliza moyo ili ukubali kwamba hichi ni cha leo. Haleluya. Haleluya. Baada ya siku 7 mimi sikupata majibu, na najiomba sikupata majibu. Siku ya 14, maana yake ni wiki ya pili. Haleluya. Tayari moyo wangu ushakubali kwamba sistahili kuwa hapo nilipo kwenye kuwaza. Ushakubali mazingira ili Mungu afanye kazi. Mungu akanijibu. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe kwanza kinachosumbua mlango wa Mungu kufunguka. Ukiwa sio maombi, sio maombi, sio wokovu, sio chochote, sio kusoma Biblia. No, havitakusaidia. Kuna watu wa miaka over 20 kabisa kwenye wokovu, lakini they are nothing. Hawana chochote. Hawana shuhuda. Akamwambia hizi siku ambazo nilikuwa naombaga kipindi kile nilikuwa naona fire, sasa hivi haoni fire. Anaona shida. Wewe kwa sababu ana vitabia viko ndani. Nakuta mlokole wako hapa lakini mlokole kwa wengi. Wakiingiaga watu nyumbani waficha sahani. Unataka hata wale. Na uko bisha pa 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 pa. Ipo sikiliza mpaka ufungue sahani zako watu wale. Ndipo Mungu atakupa. Haleluya.
Amina.
Unaomba lakini una roho mbaya. Unaomba, sikiliza wa mama, familia nyinyi mna shida na mmeokoka lakini mna shida. Angalia ambavyo binti wa kazi mnaishi naye na watoto wako mnavyoishi nao. Angalia binti wa kazi amekuwa mtumwa, ni mtoto kama, sikiliza wewe mama, wewe unaweza wewe. Unaweza ukafa ghafla mtoto wako likapita mtani likapigwa na mabomu. Haleluya. Wewe unajifanya wewe mimi binti wa kazi, watoto wanalala mpaka saa 2 na usipokuwa na akili unaishi unalea. Kumbe huko unabomoa kizazi kizacho. Atakwenda kwa mwana kuolewa. Maana anasema wewe ni bomu nimeoa ama sindano hapa, sindano hapa nimeoa. Utarudishiwa mtoto wako sababu una roho ya ajabu kwenye malezi. Binti wa kazi anatoka saa 11 anafagia, anaosha vyombo, hata kama unamlipa, hata kama nini, mshukuru Mungu kwanza umepata uwezo wa kumlipa. Maana sote tuna uwezo huo. Ukisikiliza, kuna wakati mwingine Mungu akikupa uwezo wa kulipa hata binti wa kazi, uwe na akili. Sio kwamba nataka umfanye mtumwa. No, no, no. Msaidiane. Unatoka kanisani, unakuja kanisani, kuna watu unaangalia, unaambia huyu baada ya miaka 5 yupo hapa, atapotea haraka iwezekanavyo. Wewe angalia, unamwacha binti wa kazi nyumbani kwako alafu unakuja kanisani, akili zimo.
Ndio mbaya hiyo. Unachukua gari na watoto wako kwenye gari. Binti wa kazi mama Mungu, ui, anabaki nyumbani. Yeye ndio fungua na funga. Haleluya. Mimi nashukuru mabinti wa Kikenya, Mungu awabariki sana. Wananyoosha na kutia mkojo kwenye chakula. Anakufundisha kuwa na roho nzuri. Amen. Haleluya. Sasa hebu jiulize, uko unaomba kufanikiwa, lakini kuna mtoto wa mama mmoja anakaa kwako ni mtumwa. Umemfanya msukule, alafu unataka Mungu akupe. Maombi yako hayatofanya kazi. Afanye hayatofanya kazi. Unakuja kanisani kwa sababu ya makeup zako, kwa sababu ya rangi yako ambayo umepewa. Sikiliza, hakuna mtu special mbele za Mungu. Wote ni wamoja. Ndio maana nasema Mungu, hivi mimi hapa nikimuoa huyu binti nikafa, akaja mwingine akamuoa, akaja mwingine akamuoa, mwingine akamuoa, hivi tukija mbinguni huyu ni mke wa nani? Mungu akasema, sikiliza, hapa hakuna cha mke wala cha mume, mbinguni ni roho zinaishi. Wewe yako umepandikizia uharibifu, itaenda wapi? Hiki hakitokwenda wapi? Kitakachokwenda kile ambacho ukione, ambacho kinakupa uhai ndio kitakwenda. Alafu angalia sasa vile ambavyo unaushibisha mwili wako, ushibishi roho. Maana roho ikifa, jehanamu inaitika. Hebu kuwa na roho nzuri kidogo. Sio kidogo, kuwa na roho nzuri. Unajua roho nzuri ni faida. Ndio pesa, ndio. Yaani ukiwa na roho nzuri wewe ni shujaa. Oh, unajua watu wenye huruma wanaumizwa sana. Acha uumizwe. Duniani lazima uumizwe. Na Yesu aliumizwa. Usikwepe kuumizwa. Haleluya. Mimi nilikuwa ninatoaga saa, lakini watu ndio wamenivunja moyo. Umesikiza, umegusa moyo. Wewe ndio una shida. Usigeuke moyo kwa sababu ya wanadamu. Geuka moyo kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Uwa! Kama Mungu anakujibu, analeta majibu, lakini mpaka kuangalie kwanza. Hapo kuna mengi yanayozuia. Kuna nini? Kuna mengi unayozuia yako kwako. Siku moja kuna mtu sijui ni ugomvi ulikuwa, maana kile alikuwa anaongea sana, mimi namwambia amina. Amen. Alikuwa anaongea anamwambia amina. Ubarikiwe. Amina. Message matusi. Amina. Ubarikiwe. Haleluya. Baadaye nikasikia wewe unaumia sana. Unaumia sio kawaida. Kaambia Mungu, nimekosea nini? Mbona mimi, kwa nini linanipata? Mbona mimi siko hapo ambako huyu ananiweka? Kwa nini napewa hii adhabu? Kwa nini? Haleluya. Mungu akanambia ulichokifanya kinatosha, mwache aendelee. Nikajua kumbe usirudishe baya kwa baya, sababu ni ibada ya sanamu pia unaifanya. Ipo siku utailipia hiyo ibada. Haleluya. Unaona ambavyo umekuja hapa leo, kuna malipo ibada hii. Kukaa kwako hapa kuna malipo ibada hii. Kwa maana yake ni kwamba kila unachokifanya nje ni ibada, kwa maana kuna malipo yake pia. Sasa angalia unavyoomba Mungu akubariki na unavyozuia vitu vyako visitokee, kwa sababu ibada ambazo unazifanya kila wakati. Haleluya. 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 Mwambie Mungu nibadilishe. Yes. Mungu badilisha moyo wangu, badilisha hisia zangu, badilisha mwenendo wangu, ili nitembee hapo iwe pamoja na wewe, ili ninapovuka sehemu kwenda sehemu nyingine uvuke pamoja na mimi, nisiingie sehemu nikiwa hivi na tabia hii niliyo nayo. No. Haleluya. Hey. Nakwambia huyu mwanaume, yaani nikimaliza mume wa shangazi yangu, anafanyaga shangazi yangu, ningelikuwaga mimi. Hey. Yaani anatukana hivi, anaangalia usoni. Na huko baba, naomba mume, baba, naomba mume. Mungu anambia upige ndara. Eti unataka mume. Mungu anauliza sasa wewe, roho yako unavyoitazama wewe, una matusi ya nguoni kwa watu. Sasa Kuangalia tu, akisha kuangalia tu. Ili ukiamka asubuhi unasikia kinywa kina mate mengi, unataka uyateme. Shoga uko wapi? Nikupe za leo na ndoto nimeota. Simemwota mtumishi yuko uchi, yule mtumishi yule simwamini kuanzia leo. Yule mtumishi ovyo kabisa. Umeota ndoto ndugu yangu. So hujaambiwa nimeota ndoto. Kimbelembele cha nini? Si umeota ndoto. So mwombe Mungu kama kuna aibu inakuja mbele ya mtumishi, kataa kwa jina la Yesu. Alafu Mungu Baba, asante. Maana kumenipa taarifa. Mtumishi wetu kumbe anaweza kaa kuna aibu inakuja mbele yake. Nimeona mtumishi huko asijakana kuaga uchi huko. Ushakuwa mtafsiri ndoto kila wakati. Alafu uko busy, Baba Mungu aliye hai, kupitia madhabahu hii ninaomba Baba unibariki. Madhabahu ambayo inaongoza mtumishi wa uchi huyu ambao umesema, si ndio? Haleluya. You can never. Mungu sio Dennis. Mungu ni Mungu aliye peke yake. Yaani yeye ana sifa zake. Sasa ili uweze kumshawishi Mungu afanye kazi, uunguse moyo wake. Ukishagusa moyo wa Mungu, nyamaza kimya, utapata hata usipoomba. Haleluya. Utapata hata usipoomba. Yakobo. Yakobo. Tufungue Yakobo. Yes. Yakobo 4:1. Haleluya. Natamani leo uvuke, utoke hapo ulipo. Jambo jipya likupate kutoka mbinguni. Haleluya. Biblia inasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si umu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Haleluya. Haleluya. Nakupa kitu kipya ukijue. Anayeleta vita sio mchawi. Anayeleta vita sio shetani. Shetani ana uwezo wa kuja kwako. Hana huo uwezo. Haleluya. Mchawi ana uwezo wa kukugusa wewe. Ana. Haleluya. Yaani ulimwengu huu tulio, ukisoma Mwanzo, tulianza kusoma Biblia jana. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza, unaona namna gani Mungu alitupa uwezo mkubwa sana binadamu. Mungu alivyotupa kumiliki, kutawala. Mungu alitupa nguvu. Nuru ikawaka ikawaka kila mara. Haleluya. Mungu kwa staili ile unajiuliza vita inatoka wapi nilionayo? Vita inatoka ndani ya viungo vyako vya mwili. Ndiko vita vinakotoka. Vile ambavyo unaenenda na mwili wako wewe na jinsi ulivyo wewe ndivyo unavyochochea vita vije juu yako. Mungu amekupa akili, itumie vizuri. Mungu amekupa maarifa, yatumie vizuri. Mungu amekupa uwezo mkubwa wa kutumia vizuri. Mungu amekupa mikono, itumie vizuri. Mungu amekupa miguu, tumia vizuri. Mungu amekupa kiuno, kitumie vizuri. Tumia kila ulichonacho vizuri ili Mungu ajitukuze ndani. Haleluya. Haleluya. Kila kitu. Hakuna namna. Rekebisha pale, kuna shida. Hakuna namna utaweza kufanikiwa. Hakuna namna utaweza kuinuka kwa sababu vita yako inachagizwa na unavyoenenda wewe. Haleluya. Inafanyaje? Ni wewe. Ni wewe hapo. Kama usipobadilika na kuhakikisha mwili wako unaongea nini machoni pa Mungu, maana kitakachotokea ni giza kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anatenda kazi. Ukisoma Matendo ya Mitume ukiangalia namna ambavyo alishuka siku ya Pentekoste, watu ambao walipata walikuwa ni watulivu ndani yao na nje yao. Walitulia ili kumpokea Roho Mtakatifu akae ndani yao awaongoze. Haleluya. Mtu anakupigia simu anakuambia, Apostle, unajua sasa hivi shida nyingi ni mabinti na vijana. No, ni mabinti, vijana sio shida. Mimi mpaka leo sijakutana na kijana ananiambia baba nataka nioe na nitafuta mwanamke sahihi. Ni wadada peke yao wananiambia baba nataka mume sahihi. Mpaka ajiuliza, wanaume nyie mna macho mnaona au wadada ndio baba mimi nataka mume sahihi. Sasa mmoja akaniambia baba, mimi nimempata mtu ndio, naomba nipande sadaka. No, Akuomba, alituma sadaka kwanza. Yeah. Yule wa zamani nimemuondoa. Niliona Mungu akubali huyu mtu. Akasema okay. Nikasema na huyu amekuja kujaje? Akasema nilikuwa maombi siku 5 wakati naomba. Sasa wakati naomba nikamwambia Mungu naomba ishara nimpate mwanaume. Na nikamwambia Mungu mwanaume gani ambaye namtaka? Akasema okay. Nikamwambia Mungu akupe mwanaume mtaka wewe. Sawa. Na umepanda sadaka? Akasema bwana nimetuma tena. Sasa simu yangu ina laini moja nyingine ndogo hivi. Akaniambia nimetuma kwenye simu ndogo. Akasema okay sawa. Mungu akubariki. Akasema lakini sasa hiyo sadaka unaituma ni Roho Mtakatifu amekuelekeza uitume kwamba nichukue hapa mimi ili mahusiano yako yadumu. Akasema nimesukumwa, kuna kitu kimenisukuma ndani nipande sadaka juu ya mahusiano. Sijawahi kupanda sadaka baba, ila nimepanda sadaka hii. Akasema oh. Akasema sasa nakwambia hivi, mahusiano uliyoanzisha ni batili, futa. Haleluya. Akasema baba, kwa nini? Nikasema umeona nini? Umesemeshwa na nani? Akasema baba, nina amani sio kawaida. Hii amani inaniambia kabisa huyu ndio mume. Nikasema bora umepata amani mapema, lakini nasikitika utaipoteza muda sio mrefu. Haleluya. Akasema baba, nimpataje mwanaume? Akasema umempataka mwanaume wa kwako. Wewe Mungu naomba mwanaume, na ukampa na mwongozo. Mungu namtaka huyu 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 huyu. Sasa hii sadaka mimi nasikia sio nikurudishie, kwa sababu nikia hii ni laana hii. Akaniambia hapana baba, tuibadilishe. Hiyo sadaka ile yatima. Hiyo yatima. Mimi sasa naingia maombi. Akasema sasa wakati unaingia maombi mwambie pia mwenzako kuanzia leo basi, hata kama mna siku mbili. Akasema baba ataumia. Akasema no, wewe nakwambia hivi, kwanza hakikisha mahusiano yamekufa. Mwambie mimi nimewahi sana kukwambia ndio, lakini nahisi Mungu hapa hajashughulika. Sasa tuache kwanza, tuendelee na Mungu, tuangalie Mungu anataka nini, lakini naamini Mungu yupo. Haleluya. Nikamwambia akikwambia ndio sawa, iwe hivyo, mshukuru Mungu, naambie Mungu kama ndiye asiende mbali na mimi, akae karibu karibu, kwa sababu umeingia kwa mahusiano kwa akili zako, unataka unaipata amani kwa akili zako, sio Roho Mtakatifu amekuongoza. Haipo hivyo. Nimepata kazi, sikiliza, sio kwa sababu ina pesa ndio maana unasema oh asante Yesu. Sikiliza, unaweza ukaipata alafu baadaye ikakutesa, kwa sababu una mambo na tabia vyako, unapenda hela sana. Haleluya. Unapenda hela sana mpaka umepindukia. Mpaka mama yako kashakwambia, baba, naomba mwanangu huyu asikae kwenye vyama, kanitoa kafara. Mara anakujua. Mama yako akasema, kwa tamaa alionayo huyu mwanangu, hakina akiambiwa atoe kichwa changu huyu ananitoa. Maana anajua tamaa ulionayo, anakujua. Sasa Mungu akishaingia ndani ya moyo mama yako akasema, mama anakujua na Mungu sasa Mungu anafanya sasa. Sana kuacha kabisa ukufe mwenyewe. Badilisha moyo wako. Wewe Mungu ondoa tamaa unayo ya fedha. Maana yake kila fedha huo, kila fedha huo. Mungu hakupi fedha tena. Haleluya. Haleluya. Yaani wewe kila mchezo unaosikia unakuja unacheza. Unacheza. Vikoba 10 unavyo wewe uko hapo. Paulo kisha matio imekiingia. Haleluya. Uko unacheza. Kwa sababu unataka nini? Mzunguko, pesa endelee kumilikiwa na mikono yako. Sikiliza, Mungu hayuko hivyo. Kuwa mtaratibu. Kuwa na heshima juu ya maisha yako. Heshimu mwenendo wako ambao uko nao. Haleluya. Ulipokaa hapa una thamani kubwa machoni pa Mungu. Kuna thamani kubwa sana machoni pa Mungu. Hiyo unaharibu thamani yako kwa sababu ya kawaida ambayo uko nayo hapa. Unaiharibu. Hem, jiulize, watumishi wangapi wamewekea mkono? Jiulize. Unafikiri hawana Mungu?
Kati ya watumishi waliokuwekea mkono na wewe, nani ana Mungu ana nani ana? Kama hapo alisimama zaidi ya watu 10 wakashuhudia habari za matendo makuu ya Mungu hapa, na wewe hujampata, shida sio kanisa wala sio yeye mimi wala sio mtumishi yote, shida iko kwako. Hujafa bado ndani yako, hujafa. Haleluya, haleluya. Anasema mwatamani wala hamna kitu, maua na kuona wivu wala mwezi kupata, mwafanya vita ya kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa muombi. Amen. Ni kwa kuwa fanya nini? Amuombi. Lakini amesema hivi, hata mwaomba. Umeelewa? Huko anasema kwa kuwa muombi. Huko amesema hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Huu mstari nimekuwa nimekusikia mara kwa mara, lakini nataka nibadilishe kidogo hapo. Mwaomba vibaya kwa sababu mwataka kuvitumia hivyo vitu kwa tamaa zenu. Wewe angalia jinsi ambavyo unatembea, jinsi ambavyo unatembea, jinsi ambavyo unaondoka, jinsi ambavyo unainuka. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Vile unavyoomba, muulize Roho Mtakatifu, muulize Mungu, mwambie hivi ambavyo mimi naomba, ambavyo mimi naenenda, kuna kitu chochote ambacho kiko ndani yangu ambacho nikipata kutoka kwako kitanibadilisha moyo? Nikikuomba Mungu kanipa milioni 10 leo, nitakuwa sawa yule yule ambaye nanyenyekea kwako kama hivi leo? Kama sio hivyo, kama nitabadilika moyo, Baba usilete fedha kwangu. Naamini uweze ukafanya maombi hayo. Lakini ukitaka kugusa moyo wa Mungu, muoneshe Mungu moyo wako kwamba hauhitaji hivyo, unataka kwanza kuwa sawa ili akupe. Haleluya. Haleluya. Omba, omba sana, lakini usiombe kufanikiwa kwanza. Omba kufanikiwa rohoni na mwilini mwako kwa namna ya kuondoa vitu ambavyo havifai mbele za macho ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Wewe unaweza, na naamini leo utaweza zaidi, na utafanikiwa kweli kweli, na utamuona Mungu kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa, alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Oh, alilipa,
Alilipa
alilipa
deni zangu
kwa gharama,
kwa gharama ya mauti,
msamaha
msamaha
wa dhambi niliupata Kalvari. Yesu alilipa,
Alilipa deni
Baba kwa gharama, Baba
kwa gharama ya mauti,
msamaha
msamaha
wa dhambi niliupata Kalvari. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Uko msamaha ambao tulipewa pale juu ya msalaba. Haleluya.
Vile ambavyo unatembea na uone mafanikio, kuna shida iko ndani ya miguu yako, kuna shida iko ndani ya hatua zako. Lakini yeye alilipa, alikufa ili wewe uinuke, ili utembee. Lakini sikiliza, unajichelewesha kwa sababu ya kutokubadilika. Haleluya! Unachelewesha maisha yako, unachelewesha kwa sababu ya tabia ziko ndani yako. Sikiliza, utatoa fungu la 10 madhabahuni, madhabahu itainuka. Haleluya! Utatoa kanisani, kanisa litajengwa. Utatoa si sadaka za kufanya nini, wategemeza wachungaji, watainuka, watanunua magari. Haleluya! Utatoa, utaenda kwa yatima, utawapa, watakula, watashiba, watafurahi, lakini utarudi nyumbani mwezi unaokuja unashangaa unalia, unashangaa utoboi. Unamuuliza Mungu, mbona unatoa sadaka kila wakati? Mbona Mungu naabudu kila wakati? Mbona Mungu nasali kila wakati? Why? Kwa nini sitoboi? Tabia yako, tabia ulionayo inafanya ibada ndani yako. Haleluya! Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Sikiliza, ni kama sisi, lakini hakuwa na tabia ya uharibifu kama sisi. Ndio maana Mungu alimtumia, alimpeleka panapostahili. Unajua, unapokuwa unatembea na Mungu kwa ukamilifu, Mungu anaanza kuandaa utukufu wake mkubwa kupitia wewe, anaanza kufanya kazi. Haleluya! Jiulize, watu wa mataifa kwa wanafanikiwa, ni wakamilifu mbele ya Mungu wao, ni wakamilifu mbele ya nini? Ya Mungu. Hawakosei. Anakuambia tembea peku kutoka mpaka nyumbani kwako, usivae hata ndara. Ndugu, saa 7 mchana ta ta ta, wewe mshangae tu, lakini anatafuta pesa. Haleluya, haleluya! Si unaelewa? Uko na mimi? Hey, wale wamefanikiwa, angalia, tunatakiwa kuwa tunapaki magari hapa, unless wakati hujafika kubarikiwa hivyo, lakini inawezekana ushafika na tumeshapita, kwa sababu tuna maovu, hatutimizi matakwa ya Mungu. Ndio maana Mungu atupe, kwa sababu anaona kama tukivipata tutavitumia vibaya, sababu tuna tamaa iliyo ndani yetu. Mungu anakujua kwamba unaongozwa kutoa rushwa, unaongoza kununua wanawake, unaongoza kuwa na maisha ya pesa ambayo unaipata ni ngono. Anajua. Angalia akikupa gari, trafiki atapata rushwa kila siku. Sasa jua Mungu, basi nibariki nini hapa? Hapana, acha kwanza afe, ajitambue, ajijue, yeye nitampa. Haleluya, haleluya. Kuna siri kubwa sana rohoni imefichwa na dhambi zako, imefichwa na maovu yako, imefichwa na tabia yako, imefichwa na ukawaida ambao uko nao, imefichwa. Haleluya, haleluya. Ulishawahi kumuuliza Mungu, hivi Mungu, mimi nina sifa gani mbele zako? Sababu tuna tabia nyingine, unaweza kuanza rafiki yako, hivi mimi unanionaje? Hivi mimi unanionaje? Hata Yesu mwenyewe aliwauliza watu huko nje, wananichukuliaje mimi huko nje? Hivi naye nenda mbele za Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, hivi mimi nina sifa gani mbele zako? Alafu kijua una sifa moja, mwambie Mungu, nina madhaifu gani mbele zako, ili niyarekebishe iwe sifa, ili Mungu jitukuze ndani yangu, utembee na mimi. Haleluya, haleluya. Najua kuna muda unachoka hata kuomba kwa sababu hupati majibu. Waambie mwili wako usinichoshe tena. Mwambie mwili, kuanzia leo usinitawale, usinichoshe tena. Akili usinitawale, usinichoshe tena. Acha niwe na Mungu aliye hai. Acha nitembee na Mungu aliye hai. Acha nifike ambako nakwenda kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Hey, maombi ni hazina kubwa ambayo ukiweka utavuna mengi baadaye. Maombi ni silaha kubwa inayoleta mafanikio, inaleta ushindi kwa maisha yako. Lakini maombi bila tabia njema yamekufa. Haleluya.
Mungu atakupa kama bado una urafiki na dunia hii. Mungu atakupa. Na moja ya kitu ambacho kinaua maombi yako, nilikuwaga naomba mimi sana, lakini sasa hivi maombi yamepunguka. Sikiliza, ulichokuwa unakifanya kilipunguza maombi yako. Amen. Yaani siku ulipoanguka kiwango kikashuka. Lazima ushuke, hauwezi ukaendelea. Huwezi ukawa ni mzinzi wa hapa, huwezi ukawa ni una roho mbaya, huwezi ukawa ni mnafiki, ukawa na Roho Mtakatifu. Ataondokaga tu kwa sababu nyumba yake inachafuka. Lazima. Lazima. Amen. Haleluya. Ziko siri au sijui zimekukimbia. Na hata kofia ama kiti ambacho Mungu alikupa ukikalie ili utende kazi yake hapa duniani hakiko na wewe. Sasa mwisho siku hata unapokuwa unaombaga hauombi ukiwa ndani ya nafasi yako. Maombi yako mengi ni batili, ni ya kuharibu, ni ya kuvunja. Sema nakataa. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu nakataa kuwa kwenye nafasi yenye uovu, yenye giza, yenye ubaya.
Na kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa kwenye nafasi yenye uovu, yenye giza, yenye ubaya.
Nakataa kwa jina la Yesu kuwa ndani ya mji wa giza, mji wa uovu.
Nakataa kwa jina la Yesu kuwa ndani ya mji wa giza, Mji wa uovu.
Leo nakataa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Leo nakataa kwa damu ya Yesu Na kwa jina la Yesu.
Kuanzia saa hii nitavuka na nitaketi kwenye kiti chenye uzima, chenye kibali, chenye nafasi, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu.
Kuanzia saa hii nitavuka na nitaketi kwenye kiti chenye uzima, chenye kibali, chenye nafasi, Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaombaje wewe? Na unaishije wewe? Unafanyaje wewe? Unatakaje wewe? Jichunguze ndani yako, uanze kuomba ukamilifu uwe ndani yako. Haleluya. Ufanye nini? Uchunguze ndani yako, anza kuomba ukamilifu kama vitu haviendi, manake Mungu anakutafuta na Mungu anakuhitaji wewe. Haleluya. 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 Ulishawahi kushuhudia ushuhuda ambao unatikisa hata watu wanashangaa, huyu ni Mungu aina gani? Ulishawahi? Halo? Ulishawahi kushuhudia ushuhuda ambao unatikisa masikio ya watu mpaka watu wananyanyuka kwenye viti, wanainua mikono kwa ajili ya Mungu? Ulishawahi? Haleluya. Nataka nikupe siri hapa. Huyu mwanamke aliyekuwa mjane ana mtoto mmoja. Amen. Mjane ana nini? Na mtoto mmoja. Wakati huo njaa ilikuwa ni kubwa kwenye taifa hilo, kubwa sana, na Mungu alikuwa ameamua kufanya vile kutokana ilivyokuwa kwa Ahabu na Yezebeli, vile ambavyo alikuwa amefanya. Haleluya. Sasa njaa ilipokuwa kubwa sana, watu wanakufa njaa. Yule mama mjane na mtoto wake walikuwa na chakula ambacho ni chakula wakati huo na kusubiri kufa. Unaelewa vizuri? Uko na mimi? Biblia inatuonyesha kwamba Mungu akamwelekeza Eliya, akamwambia shuka kule chini, nenda utamwona mwanamke. Akamwelekeza ya kufanya kule. Haleluya. Akamwambia atakupa chakula. Sikiliza, Mungu asema nini? Atakupa chakula. Chakula ambacho akiwatoshi watu watatu kinawatosha watu wawili, baada ya hapo wafe. Nataka nikuoneshe jinsi ambavyo Mungu anaangalia moyo wako. Moyo ukishaachilia kufanya vitu vya Mungu, ndipo Mungu anapofanya na wewe. Haleluya. Unazuia miujiza mikubwa sana itokee juu yako, unaizuia wewe. Kuna muujiza ambao umezuia mpaka leo, hautaki wewe kufungua kwa sababu ndani ya moyo wako kuna mengi sana umeyaweka. Eliya alipofika kule mama akamwambia nipe chakula nile. Akamwambia hapana, chakula nilicho nacho hakitutoshi sisi watatu, kinanitosha mimi na mwanangu, na baada ya kula tasubiri kufa. Akasema hapana, haujui tu kwamba mimi hapa nimekuja hapa, haujui tu kwamba ni kile chakula pipa litajaa, haujui tu, haujui tu.
Yule mama akasema hapana, haiwezekani. Kashaona kushindwa. Anawaza kwamba hakuna maisha mengine baada ya kushindwa, hakuna. Anawaza kuna kushindwa tu. Sikiliza, hamna maisha hayo. Baada ya kuanguka, baada ya kushindwa leo, kuna kupata kesho. Anza kunyanyuka, umuulize Mungu anataka nini ili uendelee, ili ufanyike kuwa mtu mpya. Haleluya. Haleluya. Yule mama Roho Mungu akamsaidia, akaingilia kati ile vita. Maana alijua kama utukufu wa Mungu lazima uonekane kipindi hiki, lakini wanapitia mama huyo. Umezuia sana utukufu wa Mungu wewe. Umezuia sana ndugu zako wasimwamini Yesu. Umezuia. Umezuia sababu unajua kwa sasa tukikufuata unakuabudu huko. Mbona hatuoni mabadiliko kwako? Kila siku riba shapa papa papa. Kila siku shanda baba baba. Kila siku baba, kila siku ni kelele usiku, mchana asubuhi. Lakini hakuna mabadiliko ambayo tunayaona. Hamna ushuhuda ambao tumeuona. Hakuna. Kumbe ni wewe unaizuia. Acha kuzuia kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yule mama akaambiwa ampe kwanza mtumishi wa Mungu. Afanye nini? Ampe, asile yeye kwanza. Ampe kwanza mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alipokula kile chakula, hey, njaa ikafutika kule mama. Ikaondoka, njaa ikafutika. Lakini kumbe Mungu alikuwa na shida na njaa yake wala chochote. Alikuwa anajitafuta Mungu ajioneshe kwa watu wengine kupitia yule mama, sio chakula tu. Haleluya. Haleluya. Unachokipitia kinaletwa na unavyovifanya. Lakini ili uvishinde, funga milango ya uharibifu ndani yako na uovu. Baada ya pale kuna tukio ambalo Mungu ameliandaa litokee, leta utukufu lilo jina lake kwenye maisha yako. Haleluya. Baada ya muda yule mtoto yule mama akafa. Akafanya nini? Akafa. Mama akarudi kwa Elia akasema, umekuja kuniulia mtoto wangu wewe. Umekuja kufanya nini hapa wewe? Mwanangu amekufa. Elia akasema, simtumikii Mungu giza, namtumikia Mungu nuru. Anayeongea na ataongea leo kwa ajili yako. Haleluya. Akamwita mtoto, njoo toka usingizini, amka, mama yako anakuita hapa. Cha ujinga unakufa sasa hivi kwa nini? Mtoto akasema, ah, narudi. Mtoto akapiga chacha ghafla, akarudi. Utukufu wa Mungu ukaamshwa. Nataka nikupe picha. Piga picha ni wewe. Tanzania nzima itasimama. Tanzania nzima itasimama. Waandishi habari watakuja bila hauna pesa, lakini watakuja kukuhoji. Watakualika mpaka Clouds. Watakupeleka kwenye vyombo vikubwa. Azam utakwenda na hujawahi kulipia ushuru. Utaingia kwa sababu muujiza. Sikiliza. Usitafute, usitumie nguvu nyingi sana, wacha Mungu afanye kazi. Alafu Mungu atakupeleka kwenye level anayotaka yeye. Lazima unyanyuke. Haleluya. Haleluya. Unapokimbia kwenda kufanya vitu Mungu hajasema, tulia mpaka Mungu aseme. Hapo ndipo kuna shughuli, kuna shida kwa mwanadamu. Ndio maana tunapoteza kwa sababu tuna tamaa. Nataka tushinde haraka. Mungu hataki hivyo. Mungu hatotaka hivyo. Ondoka hapo. Haleluya. Haleluya. Sema mimi ni jeshi. Kuanzia leo mimi ni jeshi.
Mimi ni jeshi.
Kuanzia saa hii mimi ni jeshi.
Kuanzia saa hii Mimi ni jeshi.
Sitotikiswa na mazingira wala uovu wala tabia yoyote, Bali nitanyanyuka na kusimama ima kwa ajili ya Bwana, Nitakamilisha yale mapenzi yake, na ukamilifu utakaa ndani yangu kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Na mazingira, wala uovu wala tabia yoyote. Bali nitanyanyuka na kusimama kwa ajili ya Bwana. Nitakamilisha yale mapenzi yake. Na ukamilifu utakaa ndani Kwa jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna jambo jipya linakujia leo na lazima lifanyike haraka sana kwa ajili yako. Amen. Kuna jambo jipya linatokea hapa. Andika kwamba mimi leo kuna jambo jipya linatokea. Iwe weka alama sehemu. Weka alama sehemu kabisa kwamba kuna jambo jipya linatokea. Mungu ukatende jambo hili sasa hivi, likatendeke sasa hivi kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Waebrania 12:14. Waebrania 12:14. Tusome Waebrania. Yes.
Tumeshafika. Waebrania 12:14 inasema, amen. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Na huo nini? Na huo utakatifu, kwamba asipokuwa nao mtu hatamuona Mungu popote. Kitakachotokea ni giza kwenye maisha yako. Maombi hayaleti utakatifu. Haleluya. Maombi hayafanyi nini? Maombi hayaleti utakatifu peke yake. Neno la Mungu ili alileti utakatifu peke yake. Haleluya. Kumwimbia Bwana, kusifu na kuabudu hakuleti utakatifu peke yake. Vijumlishe vyote ambavyo umevisikia hapa. Jumlisha fundisho hili ndani yako, liweke likae. Alafu uone namna ambavyo utaanza kubadilika. Ukishafika level ya kuchukia dhambi, umefika level ya utakatifu. Haleluya. Umeelewa nini kinazuia maombi yako? Umeshaona kinachozuia maombi yako? Umeshaona namna gani ambavyo umeyalaani maisha yako bila kujua? Leo nataka tuzindue kitu kipya. Ambie Mungu nibadilishe, weke moyo mpya, weke mawazo mapya, weke nafasi mpya, weke njia mpya, weke wokovu mpya, weke kibali kipya, weke nafasi mpya. Ninaponyanyuka hapa leo, nisiende kama nilivyoingia hapa. Nitoke hapa nikiwa na jambo jipya ambalo Baba utajitukuza ndani ya maisha yangu na kuna ushuhuda utatokea. Haleluya. Haleluya. Mwelewe Mungu leo na mjue Mungu sana. Jambo ambalo linakutatiza ni hilo tabia ndani yako. Sasa maombi ambayo tunataka tuyaombe sasa hivi ni ya kuua ndani. Yaue kwanza ndani. Alafu baada ya hapo, hata usiponiambia mimi kwamba mtumishi tuongee pamoja, na hata usiponiambia, Mungu atamaliza pale pale. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.